Wapenzi watazamaji wa Pan Edutainment, habari zenu? Vizuri sana kabisa. Tunaposema habari zenu, mnasema nzuri. Hamjambo? Hatujambo. Mnafanya nini? Tunajifunza Kiswahili. Mnaenda wapi? Tunaenda kujifunza Kiswahili. Mnataka nini? Tunataka Kiswahili. Mkipata Kiswahili mtafanya nini? Ama nini umuhimu wa Kiswahili? Ni akahe kamaro k'Igiswahili? Umuhimu wa Kiswahili ni kukuza uhusiano, ni ukuzamura umubano n'abandi bantu, ni kujenga urafiki, kuzamura urukundo hagati y'abantu, na kufanya biashara, ndetse no kugira ute, no gucuruza cyangwa se no gukora ibijyanye n'ubucuruzi. Asanteni, murakoze. Twende sasa moja kwa moja na somo letu. Reka rero tugende ku isomo ryacu, nta kindi, tujye ku isomo. Tujye ku ishuri, tujye mu ishuri, tujye mu ishuri. Sasa tunakuja hapa na vitenzi. Vitenzi katika Kiswahili, vitenzi inshinga. Tugiye kubigisha inshinga zigera mu 10. Tunaenda kuwafundisha vitenzi kama 10 na sentensi n'ingero zabyo, sentensi za vitenzi hivyo kabisa. Tunaenda kuwafundisha moja kwa moja. Twende na kitenzi kama kwa mfano kitenzi kunyoa. Ha? Kunyoa, inshinga kunyoa mu Kinyarwanda nicyo twita kogosha. Urugero, unaweza kusema kesho nitamnyoa, okay, mtoto wangu. Kesho nitamnyoa mtoto wangu. Ejo nzagira nte? Nzogosha umwana wanjye. Kesho nitamnyoa mtoto wangu. Unaweza kurudia sentensi hii? Kesho nitamnyoa mtoto wangu. Ejo nzogosha umwana wanjye. Kunyoa. Noneho umuntu wogosha tumwita kinyozi. Kinyozi. Ndumva no mu Kinyarwanda bavuga ngo ugiye kwa kinyozi. Kinyozi biva ku ijambo kunyoa. Twende moja kwa moja na neno kama kunywa. Kunywa, kunywa ni ukunywa n'ubundi ni kunywa amazi, eh? Unataka kunywa nini? Unataka kunywa, unataka kunywa nini? Ese urashaka kunywa iki? Unataka kunywa, nywa, kunywa, kunywa, kula, kula ni ukurya, eh? Kulala, kutembea, kujenga, byose turabireba. Kunywa, unataka kunywa nini? Eh? Kunukia, kunukia ni guhumura. Mu guhumura tubyita kunukia, ariko ikintu iyo kinuka tuvuga kunuka. Sauti, unaweza kusema hapa kuna harufu inayonuka sana. Ariko iyo tuvuze harufu ya hapa inanukia, ni ukuvuga ngo aha hantu noneho hafite harasa naho rwose hafite umwuka usa naho uhumura neza. Kunukia, Unaweza kusema nguo zake, ama reka dukoresha hano amejipaka. Kujipaka ni kwisiga. Amejipaka mafuta, ama unaweza kusema marashi. Marashi ni ibijyanye na deodorant cyangwa parfum, tunasema marashi. Marashi Yanayonukia, yanayonukia, yisize amavuta cyangwa se deodorant ihumura cyane, eh? Yanayonukia. Hey, tuendelee hapa. Ehe, tumejifunza kunyoa kinyozi, tumeona kunywa, tumeona nini? Kunukia. Amejipaka mafuta ama marashi yanayonukia. Mafuta na mavuta bisanzwe, lakini marashi ni icyo, ni imyuka, ni deodorant twitera, parfum, marashi. Twende sasa moja kwa moja na kitenzi kama kuua. Kuua, kuua ni kwica, eh? Mtu huyu, unaweza kusema mtu huyu aliua, aliua, aliua watu wengi, watu wengi. Uyu muntu yishe abantu benshi. Mtu huyu aliua watu wengi. Uyu muntu yishe abantu benshi. Kuua, ha? Tunaweza kusema kitenzi kujenga. Kujenga ni ukubaka, kujengua ni ugusenya cyangwa kubomoa, ni ugusenya ibyo wubatse. Kujengua. Niyo mpamvu ujya ubyumva bavuga ngo, sinzi akarembo njya numva, "Jenga, jenga taifa lako, jenga." Baba bavuga ngo ubaka igihugu cyawe. Kujenga sasa unaweza kusema ninataka kujenga, ninataka kujenga nyumba, nataka kujenga nyumba nyingine. Eh? Ibi bishatse kuvuga ngo ndashaka kubaka indi nzu. Eh? Ninataka kujenga nyumba nyingine, ndashaka kubaka indi nzu. Kuugua, kuugua, kuugua ni ukurwara, eh? Mama anaugua. Kurwara ni kuugua ama cyangwa se kuumwa, eh? Kuugua ni kama kuumwa. Unaweza kusema mama anaugua ama mama anaumwa, eh? Kuugua, kuumwa, eh? Mama anaugua. Mama anaugua au mama anaumwa. Mama anaumwa. Eh? Ibi byose ni kimwe no kuvuga ngo mama ararwaye. Eh? Kuumwa, kurwara. Eh? Kuugua, kurwara. Lakini usiseme, ntuzavuge ngo kugonjwa, mama anagonjwa. Ah, ah. Ntabwo bibaho. Tunasema mama anaumwa, mama anaugua, dada yake aliugua, mushiki we yararwaye, watoto wake wanaugua, abana be bararwaye. Aha. Sasa umurwayi tukamwita mgonjwa, ariko ntabwo kugonjwa bibaho, eh? Tunaweza kusema mgonjwa, Mtu mgonjwa, mgonjwa. Unaweza kusema kaka yake ni mgonjwa, ni mgonjwa, ni mgonjwa wa saratani. Kaka yake ni mgonjwa wa saratani. Saratani ni kanseri, eh? Saratani. Kaka yake ni mgonjwa wa saratani. Bishatse kuvuga ngo musaza we ni umurwayi wa kanseri. Ama kaka yake ni mgonjwa wa ukimwi, nabyo birashoboka. Musaza we ni umurwayi wa sida. Ukimwi, ukimwi, ukimwi bisobanura ukosefu wa kinga mwilini. Ukimwi, u ibisobanura ukosefu, ukosefu, ki igasobanura Wa kinga, ukosefu wa kinga, tukavuga mwilini. Kinga n'abasirikare, ni ukuvuga ngo ni uburyo bwo kubura abasirikare mu mubiri. Iyo babuze rero uhita ugira icyo bita ukimwi. Ukimwi. Tunawashukuru sana mabibi na mabwana, wanafunzi wetu ambao wanatufuata kila siku kupitia hii chaneli ya YouTube ya Pan Edutainment. Twashukuru sana kabisa, twawashukuru, twatoa kofia kwa sababu yenu. Bila ninyi ama bila nyinyi hatuwezi kuwa hapa. Burudikeni kabisa katika kujifunza Kiswahili, hata na Kiingereza. Ukimaliza Kiswahili, jifunze Kiingereza hapa kwenye Pan Edutainment. Jina langu Jasper. Nambari hizo kunipigia simu. Asante.